Oya ni aje ni aje, welcome back to PERMIAN TV. Like, subscribe, comment and share. Na leo topic ni Toxic Lyrikali, Gody Tennor, IShowSpeed. Basically ni update ya the news zenye zimekuwa zikihappen. So kama vile tunajua IShowSpeed alikuwa Kenya, but for now ako Ethiopia. Vile alikuwa Kenya, tunajua gava ilitamper na tour yake, wakaicontrol, wakajiadvertise. So kama kawa vile ilifika masaa ya Speed kuexperience matatu culture, wakaleta mood ikiwa na picha yake. Then a big shout out to Kolo na pia DJ mwenye alikuwa kwa hiyo basi alicheza Kenyan music kwa stream ya IShowSpeed. Hata kama Speed hakuwa anaelewa, at least hizo mangoma zilichezwa kwa stream yake yenye inawatchiwa worldwide. Though haiwezi make a big difference, but at least visibility ni poa. Kwa background ngoma zilikuwa zinacheza ni za Watendawili, Yani na Toxic Lyrikali. Hebu tucheki hii video ya Speed akienjoy ngoma ya Toxic Lyrikali.
Here yet?
I think we're getting down.
Huh? We get out right now?
We need to get across the highway and then we're there.
Get out.
What?
Look at my stream right there.
Hiyo ilikuwa dope sana. Then story ingine nimecheki apart from Toxic kutishia Tipsy G na Fathermoh kuhepa wakiwa na manager wake. Then pia wakarelease diss track ingine ya ufala. Yeah, anyway na digress, I made a video about hizo incidences and I watch kama ulimiss. But kuna kitu nilimiss kwa hiyo live ya Toxic. Toxic alisema hataki kubeef na wasanii wenye aliwapata kwa industry, ati anataka younging mwenye amempata huku kwa industry. Pia Toxic aliamua kuingilia wasanii wote wa Arbantone, akasema that hakuna moves wamemake, ni kubanja tu kwa mneti, wakisemanga ati wametravel international, then wanaibia wasee laptop, that is Gody Tennor. Unakumbuka ile kesi ya Gody Tennor ya kuiba laptop? Sitasema kitu ingine, hebu tucheki hii vida.
Wote wasanii wote hivi dizia mko na mdomo. Wasanii wote mlikuwa na mdomo last year, sijui wakuu, sijui kina nani. Mfunge mdomo juu hakuna kitu mnawezana na mimi, sawa? Nataka youngin. I need a youngin to come. Mwenye amenipata huku, naona. Nyinyi nimewapata huku lakini mko na machungu mambo yake. Bado waenda international kuomba kuiba laptop. Mwenda huko kuiba laptop, mwakuja huko kunitishia tishia na ujinga. Tumetoka country. Umetoka country sasa tufanyaje kumamai?
Then pia Toxic aliamua kureply to Patelo, akaonyeshana makilo za morio wake ama ukipenda machain, then akasema si za mumamas. Hebu tucheki hii part.
Hey.
Life.
Kuvula.
Eh bana,
Onyeshe naye amezivalia zote zote.
si ndio?
Hey.
Hii set siku zote, si ndio?
1K. Hii hata ifiki ni ma KG na si za mama.
Hii tumevaa 3 kgs. Si ndio?
Ni ma KG na si za mama.
Sasa mama unanyonya kanyau.
We no suck the things.
You know liki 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 liki.
We no suck things.
You know liki liki for money.
Eh? Cheki shingo wewe.
Ego ashde bwana, tarushia maji.
Pesa ya maboy, nakwambia work hard maboy manze. Kusikia poa na pesa yako ni poa manze.
Anyways, wasanii wacheni wivu bana, mnajua Toxic ametoka far. By the way, kuna picha ya Toxic nilicheki akiwa mjei kitambo. Ya hebu niiweke kwa screen muione. Ya huyo ni Toxic back then before ijipe. Anyways, wacha tuone vile itakuwa. Na by the way, Toxic na Maurugwash wamedrop ngoma mpya inaitwa Vurugu. Ya ni noma sana, ipitieni. Ya otherwise ni hayo tu kwa sasa manze. Like, subscribe, comment and share. Tupatane kwa the next video. We out.